How are you?
Very well, and thank you kindly for meeting.
Good to meet you.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar itaendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Australia kwa maslahi ya nchi mbili hizo. Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na balozi wa Australia nchini Tanzania Luke Williams, ambaye pia anaziwakilisha nchi za Kenya, Rwanda, Somalia na Burundi, ambapo amefika kwa ajili ya kujitambulisha. Alisema kuna umuhimu kwa nchi mbili hizo kuendeleza ushirikiano uliopo wakati huu Zanzibar ikiweka kipaumbele katika kuimarisha uchumi wake kupitia sekta za uchumi wa buluu unaohusisha sekta za utalii, kilimo cha mwani na uvuvi. Dr. Mwinyi alitumia fursa hiyo kuiomba Australia kusaidia uimarishaji wa sekta hizo na kumpongeza balozi huyo kwa dhamira yake ya kuisaidia Zanzibar katika sekta ya kilimo.
There is one particular area that I must speak to you about, and that's the blue economy. Yeah, I believe Zanzibar, we have that policy, but it's a new policy. We are trying to develop it and to come up with strategic plans and implementation plans, but we know you have done this for a long time, and we might have something to learn from yourselves. So one area of cooperation that I'm looking to get your expertise in is the blue economy, particularly on fisheries and tourism in general. Zanzibar being a tourist destination, that's the area of very high priority for us.
Naye balozi wa Australia nchini Tanzania Luke Williams aliahidi kuendeleza ushirikiano uliopo kati ya Australia na Tanzania pamoja na kuunga mkono azma ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya uchumi wa buluu kwa kuzingatia uwepo wa fursa mbalimbali. Alisema Zanzibar ni kituo muhimu cha utalii kutokana na historia yake kuwa na mandhari ya kuvutia pamoja na utamaduni wa watu wake. Alimhakikishia Rais Dr. Mwinyi kuwa atafanya juhudi kusaidia uendelezaji wa kilimo kwa kuzingatia Zanzibar ina utajiri katika uzalishaji wa viungo.
Is important for me as Australia's High Commissioner to Tanzania, but East Africa more broadly, because I'm looking to strengthen the relationships and to grow Australian awareness of the opportunities here. You have a beautiful resource in terms of tourism, and Australians often don't look to Africa generally as a tourist destination. But I think with the beautiful coastline and especially the UNESCO World Heritage Site you have here,
Yes.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Wesia Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.